Kupima ukimwi kikweli, niliogopa sana kwa sababu sikutegemea. Yani nakumbuka hiyo siku, yani kama tunavyoelewa mazingira ya shule, tunashare vitu sana sana viwembe sana sana nini. Sasa niliogopa, nilijikata kwa sababu nilimwambia mtu aninyoe, kwa hiyo nikawa nimejikata nikaogopa. Nilipofika nyumbani sikumwambia hata mama kwamba nimefanya kitu fulani. Nilichokifanya mimi nikachukua tu bima direct nikaenda hospitalini. Kufika hospitalini nikaanza kutetemeka, ni mpaka mgonjwa pembeni yangu mwenyewe alikuwa anasema, "Dada, kwani shida nini?" Nikamwambia naogopa tu. Akaniambia unaogopa nini? Nikamwambia naogopa sindano. Sikumwambia ambacho kilikuwa kinanisibu. Basi kwa hiyo nilipofika kwa daktari nimepima, nimefika pale natetemeka, ni daktari mwenyewe anasema hiki nini hiki? Nikamwambia wewe acha tu. Akaniambia usiwe na shaka, unaweza ukapima, lakini pia kama ukikuta uko nao utatumia dawa, kama ukikuta hauna pia kuna njia za kujikinga. Nikamwambia sawa. Basi amenipima, majibu yamekuja kutoka. I was so excited kwa sababu sikuamini kwamba nimejikata na kiwembe, by the time majibu nakuja kutoka sina ukimwi. Yaani nilishangaa na nilikuwa na yani sikufikiria kama itakuja majibu ya vile. Kwa hiyo nilikuwa vile yani na furaha sana.
ST Bongo, nyumbani kwanza.